Kubwa kabisa ni kwamba baada ya mechi zetu za mkoani Iringa pamoja na Bukoba ni kwamba timu imerejea Dar es Salaam, lakini kikubwa sasa hivi tunachokiangalia ni mashindano ya kombe la FA ambayo ni mashindano makubwa na yana nafasi kubwa katika nchi hii. Mashindano ya kombe la FA, ukishinda maana yake unapata nafasi ya kuwa bingwa na kuweza kuwa mwakilishi wa nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mchezo wetu ambao tunaangalia usoni sasa hivi na focus yetu katika mchezo wetu unaofuata kati ya Azam pamoja na timu ya KMC. KMC ni timu ambayo ipo hapa Dar es Salaam, na katika draw ya mwisho ambayo imefanyika, KMC ndio wenyeji wa mchezo unaofuata Jumamosi kati yao na sisi Azam FC. KMC inatumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo sisi Azam tutakuwa wageni katika uwanja wa Azam Complex, wenyeji wetu wakiwa ni timu ya KMC ambao watakuwa ndio host wa mchezo huo. Tunaheshimu taratibu za mpira na tunafahamu kwamba mtu aliyekuwa host anatakiwa apate haki zote kama host wa mchezo. Kwa hiyo katika kuangalia mchezo huu kwa uzito zaidi, sisi kama Azam FC, timu imeingia kambini jana kwa ajili ya kuanza mazoezi. Kikubwa ni kuangalia mchezo huu unaokuja mbele yetu dhidi ya KMC. Tumeanza mazoezi jana, tutakuwa na mazoezi mpaka Ijumaa. Jumamosi mchezo utachezwa saa 1 usiku pale katika uwanja wa Azam Complex. Nasisitiza, katika mchezo huo mwenyeji ni KMC ambaye ndio atakuwa nyumbani, sisi tutakuwa wageni. Lakini niseme tu ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao unahitaji ustadi wa hali ya juu kwenye kucheza na kujipanga. KMC ni timu nzuri, ina wachezaji wengi ambao zamani walikuwa wakichezea ligi kuu, baadaye wakapotea na wamerudi tena. Mwalimu wao Mwalimu Fred Felix Minziro ni mwalimu mzuri na ni mwalimu ambaye katika historia ya Tanzania ameonekana kabisa kwamba ni hodari na ni fundi wa kupandisha timu kutoka daraja la kwanza na kwenda kwenye Premier. Kwa hiyo ana mwalimu ambaye ana uzoefu. Lakini niseme tu sisi kama Azam FC ni kwamba tutaingia kwa tahadhari kubwa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunacheza mchezo huu ili tupate ushindi uwanjani. Hatari ya mchezo wa kombe la FA ni lazima mmoja aondoke. Mkitoka sare maana yake mtapiga penalty, mkitoka suluhu bila kufungana mtapiga penalty mpaka mmoja aondoke. Mmoja ndio anakwenda. Ukishinda mapema maana yake tayari uko safe side ya kuweza kuendelea na mashindano mbele. Lakini mchezo Jumamosi una tahadhari kubwa sana, kwa maana kwamba ukishinda mchezo huo unakwenda katika hatua ya robo finali ya mashindano, na hatua ya robo finali ya mashindano ndio sasa pale unaangalia mwanga kwamba robo finali, nusu finali. Kwa hiyo ni sehemu ambayo very sensitive wa timu kucheza kwa ustadi na kuangalia kwamba jinsi gani unaweza ukacharanga vizuri karata zako na kuweza kupata pointi ambazo zitakufanya uzidi kwenda songa mbele. Tunashukuru Mungu kama Azam ni kwamba wachezaji wetu wote ambao walikuwa majeruhi wengi wao wamesharudi uwanjani na wako vizuri, wameshaanza mazoezi. Wengine tulisafiri nao tukaenda nao Iringa baada ya kuwa wamerecover vizuri. Mchezaji ambaye tutamkosa katika mchezo huo in any way ni Himid Mao. Himid Mao yeye tumempeleka Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kufanyiwa check up ya goti lake, na niseme tu kwamba tayari majibu yake yameshatoka kwamba Himid Mao kwenye goti hajapata fracture yoyote, bali ana uvimbe ambao umevilia damu ndani ya goti lake. Kwa hiyo sasa kwa utaratibu wa daktari ni kwamba amesema hatofanyiwa operation, bali atapewa tiba mbadala ambayo itaweza kuondoa lile tatizo lake ambalo linalo. Kwa hiyo Himid Mao tutamkosa uwanjani kwa wiki 3, hata kuwepo katika uwanja wa Azam Complex kucheza na wenzie mechi aina yote. Baada ya wiki 3 atarudi na ataanza sasa kuanza mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuweza kurudi kushirikiana na wenzie uwanjani. Kwa hiyo hiyo ni taarifa fupi ambayo tunayo leo.
Pona sauti hapa.